Matumaini yangu ni makubwa sana uliyefungua video hii, mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii ndani ya Kiswahili TV, uko mzima wa afya kabisa. Lakini pia kama kuna baadhi ya magonjwa na matatizo baadhi yanakuandama, basi endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, mambo yataenda kuwa shwari hivi karibuni kabisa, si ndio? So kuna taarifa imefika katika dawati la habari hapa ndani ya Kiswahili TV, na mimi kama Simon ambaye nilihakikisha kila kitu utakipata kwa ukaribu, basi nakusogezea kwa ukaribu zaidi. Na taarifa hii na ripoti live kutoka Nigeria, moja kati ya taifa ambalo lina watu wengi, yani tukizungumzia kwa yale mataifa yenye raia wengi sana Afrika, Nigeria ndo nambari moja. Umeona? So Nigeria kuna taarifa ambayo ni ya masuala ya maandamano. Tumeshuhudia hapa Afrika Mashariki mpaka sasa hivi mambo hayako shwari kihivyo, kwa sababu Kenya tumeshuhudia yale maandamano ya Gen Z. Umeona? Uganda pia tumeshuhudia maandamano mbalimbali wakipinga masuala ya uongozi na ufisadi. Umeona? Lakini pia tumeshuhudia Kenya masuala ya bajeti hizo za kifedha za mwaka 2024 2025, vijana wamepinga kuhusiana na mswada wa fedha hizo. Lakini pia tunashuhudia tayari rasmi nchini Nigeria maandamano, maelfu ya raia na wao wameingia mtaani na barabarani kufanya maandamano ya amani kabisa, wao wameyaita hivyo. Na maandamano hayo wameahidi kuanzia leo, siku ya leo Agosti mosi au tarehe 1 ya mwezi wa 8 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024, na wanaita ni maandamano ya amani kabisa. Na hii kubwa ni kupinga mfumuko wa bei na utawala mbaya wa rais wao wa sasa hivi, anafahamika kama Bola Ahmed Tinubu. Umeona, ndiyo kwanza yupo madarakani, hajachangamsha kihivo, lakini mambo yake ya utawala wao wameona hayafai kabisa na si sahihi kwa wao.
We don't want our country to become a violent country. We heard about what the government is making and the police is making. Part of our banner, no burning of police station, no burning of fire. Anybody that wants to do protest, and that's what we are saying. You can do your protest, but we don't want violent protest. Our own is not a protest. And we are living here. Anybody that don't have it, is not one of us. We want to identify ourselves. We don't want anybody to live here and go and start something there. No. As we are living here, everybody should go back.
Umeona, waandamanaji ambao pia wapo katika maandamano hayo, wao wamepinga ongezeko la bei za vitu ambavyo ni vitu vya msingi kwa mwanadamu, umeona, ikiwemo chakula, maji na mavazi pia. Umeona, mavazi bei imekuwa ghali sana, chakula kimekuwa ghali sana, masuala ya sukari, si unga, mchele hivyo vimekuwa ni bei ya juu sana. Ndio maana imepelekea waandamanaji hawa kutoka Nigeria waandamane ili kupinga hayo masuala ya mafuta, masuala ya chakula, masuala ya mavazi, masuala ya maji na kama hivyo. Unaona, kama kutakuwa na taarifa yoyote kutoka Nigeria, basi tutakuwa wa kwanza kukusogezea hapa mfuatiliaji wa Kiswahili TV. Na hii ni taarifa kutoka Nigeria kuhusiana na maandamano ya raia mbalimbali wa Nigeria wakipinga kuhusiana na masuala ya vitu kupanda bei kiholela. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na dawati la Kiswahili TV, endelea kubaki na dawati la habari za Kiswahili TV ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziweka hapa.